Akizungumza na waandishi wa habari, katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF Wilfred Kidao amesema maandalizi yote yamekamilika kwa ajili ya mkutano huo.
Kamilisha maandalizi yote ya msingi kwa maana ya kumbi ya mkutano, kwa maana sehemu ambayo nafikia wajumbe ambao tayari wameshafikia, na lojistiki nyingine ambazo kwa namna moja au nyingine zinasababisha mkutano mkuu unakuwa tayari. Lakini najua vile vile kikubwa ni vile vile mkutano wa uchaguzi baada ya mkutano mkuu ambao najua unavutia watu wengi, na yenyewe kiukweli maandalizi yote yamekamilika. Tulikuwa na kamati ya uchaguzi ya TFF kuhakikisha kwamba tunakamilisha yale maandalizi ya muhimu, kwa sababu sisi kama secretariat ni wajibu wetu kufacilitate kwa kamati ya uchaguzi ili iweze kuyafanya mambo yake kwa ubora kwa 100%. Kwa hiyo tulikuwa tuna kikao na tumeweza kuyafanya. Lakini
TFF Wallace Karia amesema akipewa nafasi hiyo ya kuendelea kuwa rais wa TFF ataweza kumalizia mambo yake 11 yanayolenga maendeleo ya soka.
Kwanza nilikuwa na vipaumbele 11. In fact niligrupu vitu 11 ambavyo ni vya mpira lakini pia vya maendeleo. Na baada ya kuingia vile vipaumbele vyangu ambavyo vilikuwa kwenye ilani yangu tulivitafsiri kwenye mpango mkakati. Mpango mkakati wetu ambao tuliupitisha mwaka 2018 na unaisha mwaka 2022. Kwa mwaka 2022 inabidi tukae tufanye mapitio, tuangalie vipi ambavyo vimefanyika. Kwa hiyo uchaguzi huu na bado nawaambia naendelea na vile vitu vyangu 11 katika sehemu ambazo zimebaki, na baada ya mapitio mwakani ndio tutakwenda tena na utaratibu mwingine kwenye mpango wetu mkakati.
Uko mwenyewe safari hii.
Tayari wajumbe wa mkutano huo wameshawasili mkoani Tanga kwa ajili ya kushiriki uchaguzi wa TFF ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka wanaotaka kujua viongozi wapya wa shirikisho la soka hapa nchini. Mbone ya Herman, Star TV, Tanga.